Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tumeanza katika silsila ya darsa zetu tunayosema kun tabiba li nafsik, kwa maana kuwa daktari ambaye unaweza kujitibu mwenyewe maradhi yako. Katika viklipu vyetu vidogo vidogo vitakuwa vikikufunza namna ya kuweza kujitibia mwenyewe biidhnillah tabaraka wa taala katika kila aina ya maradhi, na kama utafuatilia taratibu hizi utakuwa na uwezo wa kujitibu wewe mwenyewe na kuwa msaada kwa watu wengine biidhnillahi tabaraka wa taala. Na leo tutakwenda kutazama harqatul bauli wa baulu dami akhir albaul. Tutakwenda kutazama kwa yule ambaye ana matatizo na mashaka ya kuku ya mkojo wanapokojoa, kwa maana mkojo wake unakuwa unaunguza sana, na wakati mwingine mtu huyo atakuwa katika hali ambayo bila shaka katika hali hiyo mkojo anapokojoa unaambatana na chembe chembe za damu. Huyu tunataka tumwelekeze namna gani anaweza kufanya ili kujitibia mwenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema yukhadh nisfu ritli min labani ma'izin. Bila shaka huyu mtu ajitahidi sana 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 kupata nusu lita ya maziwa ya mbuzi. Atapopata nusu lita ya maziwa ya mbuzi, kisha aweke ndani yake vijiko vitatu vya asalu nahli, asali ya nyuki, alafu kisha achemshe vizuri, ichemke sana sana sana, na atakuwa akitumia mtu huyu katika kipimo biidhnillahi tabaraka wa taala cha kikombe cha kahawa asubuhi, kikombe cha kahawa mchana na kikombe cha kahawa jioni biidhnillahi tabaraka wa taala. Afanye hivyo takriban ndani ya masiku 25 mpaka masiku 27 biidhnillah tabaraka wa taala. Tatizo la kuwa mtu ambaye anakojoa mkojo unaunguza sana, lakini kadhalika akikojoa mkojo unaishia na chembe chembe za damu, biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa utaratibu huu Allah atakunusuru na kuondoshea athari na mashaka hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Insha Allah, ikhwan, ikiwa kama utahitaji msaada zaidi, usishindwe kuwasiliana nasi, nasi tutaweza namna ya kukusaidia biidhnillah popote ulipo. Tunaweza kusafiri kuja mahala ulipo, unaweza kusafiri kuja mahala tulipo, tunaweza tukakuelekeza biidhnillah, tunaweza kutumia dawa mahala popote ulipo duniani, na insha Allah Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.